Naam, Agasti 26, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shangwe Ayo. Yeye ni msemaji wa kisekta, lakini pia anahudumu kwenye Wizara ya Fedha, ni naibu waziri wa fedha na pia ni msemaji wa ACT Wazalendo ambaye anazungumzia kwamba ni mwenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Amekubali kukaa na sisi kwa mara ya kwanza hapa kuweza kuzungumzia mawili matatu pia. Unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona.
Asante, mimi pia nimefurahi, asanteni sana.
Natamani kujua kwa sababu kwanza nilikuwa na kusubiria pia sana tuweze kupata nafasi siku tuweze kuzungumza. For the first time unapewa nafasi kwamba wewe ni mwenezi wa ACT Wazalendo. Nafasi kubwa pia sana. Ulichukuliaje kwanza?
Kwanza nilishangaa kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ni chama kikubwa chenye wanachama wengi. Nikajiuliza kwa nini mimi, wameona nini? Lakini mimi ni mtumishi, nimetumwa, nimepokea utumishi. Sasa ninakitumikia chama changu. Nilimshukuru Mungu, nilishangaa, nikafurahi, nikasema sasa ni muda wa kufunga mkanda na kuanza kukitumikia chama. Ndio.
Na for the first time sasa umeshapewa hiyo nafasi, mawazo yako yalikuwa yanajua nini unakwenda kufanya?
Kwa juu juu nilikuwa nafahamu kwamba mwenezi atasimama jukwani, mwenezi atakieneza chama, lakini sikuwa najua kwamba kuna hadidu za rejea za kila idara. Kwa nilivyoingia nikapokea kile cheo, nikapewa hadidu za rejea, nikajua nini ninapaswa kufanya na ndio hichi naendelea kukifanya.
Okay.
Ndio.
Na tunakwenda sasa kwenye kipindi cha uchaguzi. Tunafahamu umepewa nafasi hii ya uenezi wa chama nyakati ambazo huenda tunazungumzia sisi kwa sasa hivi siasa zimefunguliwa, lakini kipindi cha nyuma siasa zilizuiliwa. Aliyekuwa rais wa awamu ya tano alizuia mikutano ya hadhara, shughuli za kisiasa kwa maana kwamba zisiendelee mpaka muda utakapokuwa umefika. Lakini umeingia kipindi ambacho siasa zimefunguliwa pia rasmi. Natamani kujua unazionaje unaionaje hali ya kisiasa?
Hali ya kisiasa ya Tanzania ina udanganyifu mwingi sana.
Kwa nini na udanganyifu?
Aliyejitanabaisha amefungua siasa, mimi na sababu mbili, huenda alifungua apate sifa akiwa hana nia ya dhati, ama alifungua kuonekana ni mwanademokrasia ili hali si mwanademokrasia. Na nina sababu ya kusema hivyo. Chama cha ACT Wazalendo kimemaliza ziara ya miezi 10, wanachama milioni 10. Kwenye hiyo ziara ndiyo niliamini haya niliyokuambia. Kwanza, kuna maeneo wakuu wa wilaya, polisi walituzuia kufanya mikutano ya hadhara wakati ni haki yetu, na tumefuata sheria ya kutoa taarifa kabla ya masaa 48. Mfano jimbo la Bahi hatukufanya mkutano, mkuu wa wilaya alizuia, afisa utamaduni akasema tulipie fedha za mikutano ya hadhara 50,000, nakumbuka vizuri, na kati sheria
Na huo ni utaratibu kwamba huwa mnalipia fedha.
hakuna mkutano wa hadhara hutaki kulipiwa hata shilingi 10. Mkutano wa hadhara unatoa tu taarifa, nitakuwa na mkutano wa hadhara kuomba ulinzi wa polisi. Unasema na kiwanja unachofanyia mara zote ni waga ni vile viwanja vya umma, unaruhusiwa unafanya. Safari hii imekuwa ngumu kidogo, sio ngumu sana, kwa sababu sio Bahi peke yake ambapo huyo mkuu wa wilaya Gift alizuia mkutano wetu. Tumetoka hapa tumepata shida Babati, tumepata shida jimbo la Arumeru Magharibi, tumepata shida jimbo la Arumeru Mashariki. Tena jimbo la Arumeru Mashariki walifunga kabisa kiwanja ambacho tulikuwa tunaenda kufanyia mkutano wa hadhara.
Walifunga, waliweka yule uzio.
Walifunga kabisa sababu Tengeru ndio eneo tulikuwa tunaenda kufanyia mkutano wa hadhara. Viwanja vya ushirika ndio huwa vinafanyiwa mikutano ya hadhara siku zote. Tumetangaza kila kitu kiko sawa, meneja wa uwanja anatuelekeza na wapi pa kuweka stage. Saa 6 mchana pamefungwa kwa oda, haturuhusiwi kufanya mkutano.
Sababu wao wanasema
Wanasema sababu ni maelekezo kutoka juu. Sasa hapa tuulizane juu ni wapi, lakini ni hivyo. Lakini mkuu wa wilaya ya Hai aliwaeleza viongozi wa siasa kwenye vile vikao vyao vya RCC na DCC kwamba mambo ni yale yale, uchaguzi tutafanya tulivyofanya wakati uliopita na mikutano ya hadhara imezuiliwa. Lakini tulisadifu ama tusisadiki hilo siku ambayo ya siku ya vijana duniani, ambapo vijana wetu walizuiliwa pale kata ya Charambe kufanya mkutano na barua ikieleza wazi kwamba mikutano ya hadhara imefungwa mpaka Itakapotangazwa tena.
Kutoka kwa nani sasa?
Hawaelezi kutoka kwa nani, mimi na yeye tujiulize hapa, na naamini Icon inawafikia.
Lakini Mheshimiwa Rais alisharuhusu hiyo masuala.
Kwanza tukubaliane kwamba, na hili ni fundisho kwetu sisi vyama pinzani, tuache uoga. Kuruhusiwa si jambo la rahisi, ilikuwa jambo letu la kikatiba kufanya ile mikutano. Ni vile tu Watanzania labda tumeambiwa sana utii. Haya, nikubaliane na wewe, alisharuhusu, lakini wasaidizi wake hawaonyeshi kuruhusu huko. Maana yake ni nini? Na tumesema vinasikika, tumeongea na yeye anasikia, hajakemea. Maana yake nini? Anashirikiana nao. Kwa hiyo ninarudia tena, ile ilikuwa ni hadaa tu, na Waswahili wanasema tabia ya ngozi haibadiliki, utajichubua itakuwa nyeupe, ikiamua kurudi kwake kuwa nyeusi inarudi kuwa nyeusi. Sasa tunaanza kuona hali halisi ya uongozi tulio nao. Lakini uzuri chama makini ACT Wazalendo kiko tayari kwa nyakati zote na tumejipanga, kwa hiyo tunaendelea.
Okay. Mko tayari na mmejipanga. Na natamani kujua umeenda kwenye ziara hizo for the first time, umekuwa ni mwenezi wa chama, umejifunza nini huko?
Kwanza nimejifunza mambo mawili makubwa. Moja, tulichelewa kwa kweli. Tuliwafikia wananchi lakini bado hatukufikia kwa level tulivyowafikia sasa hivi. Chama chetu kinakubalika sana, kinapendwa sana, tumesajili wanachama wengi.
Kuliko chama chochote?
Siwezi kusema kuliko chama chochote sababu mimi sijapima vyama vingine. Mimi nilikuwa ninakifanyia kazi chama changu.
Chama ACT.
Kwa hiyo tumepokelewa kwa mikono miwili na kwa upendo mkubwa sana. Jambo la pili, nimegundua kuna shida kubwa sana kwa wananchi. Huduma ya afya ni kilio. Maji kilio. Vilio vya huduma za kijamii, masuala ya mahakama kilio. Wananchi wana vilio. Kuna umasikini wa kutupwa kwa wananchi. Hapo ndipo ambapo inazidi kutufahamisha kwamba tulifanya jambo sahihi sana kushuka na kuziongelea shida za wananchi na kuziona. Lakini pia sasa kuongea na wananchi kwamba anayesababisha ndio mmemkumbatia na tafute namna ya kumwachia. Ndio.